Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize amekikubali. Yaani Harmonize ameamua akubaliane na matokeo kutokana na conspiracy ambazo zilikuwa zinasambaa sana huko mitandaoni, kwa sababu tetesi zilikuwa ni nyingi kutokana na video ya Single Again the way ilivyokuwa imeshutiwa. Nadhani utakuwa unanielewa kabisa nikisema hivyo. Hapa namaanisha kwamba ngoma ya Single Again ya mtu mzima Harmonize Konde Boy ilitoka mara tu baada ya yeye kuconfirm kwamba ameachana rasmi na mrembo Kajala Masanja. So baada ya Harmonize kuachana na Kajala, akaamua atoe track ambayo hii hapo inakwenda kwa jina la Single Again. Katika hiyo ngoma humo ndani bwana ameelezea vitu vingi sana ambavyo vilitokea kwa namna moja au nyingine ambavyo vinashabihiana kabisa na maisha yake halisia kabisa, na inasemekana kwamba hata sababu ambayo ya yeye kuachana na Kajala imeonekana katika video ambayo ameshuti, na video hiyo imeshutiwa na Director Kenny. Sasa Director Kenny bwana, katika hii video Director Kenny aliamua amtumie mrembo anakwenda kwa jina la Karen Simba kama video vixen wa video hiyo ya Single Again, ambapo kwa mujibu wa watu jinsi walivyoitazama video hii moja kwa moja wakawa wameshaelewa kabisa kwamba Karen Simba bwana ametumika kwa ajili ya kuonyesha uhusika, yani Karen Simba alivaa uhusika wa bibie Kajala Masanja, kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wameshakiona na walikuwa wameshaelewa kabisa kwamba hapa bwana mtu mzima Konde Boy bwana alikuwa anataka kuonyesha kwamba alikuwa anataka kuonyesha kwamba mahusiano yake jinsi yalivyokuwa kati yake yeye na Kajala. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen kwa upande huu hapo wa Karen Simba pamoja na Harmonize. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho nimekuja kukinotice bwana ni kuhusiana na posti ambayo ameiweka mwenyewe Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameposti kipande cha video ya Single Again, lakini pia vile vile akaonyesha mafanikio ya ngoma hiyo kwenye platform tofauti tofauti, yani ikiwemo YouTube, ikiwepo YouTube, lakini pia vile vile katika top 10, top 20 list ya Clouds FM na sehemu nyingine tofauti tofauti, ambapo baada ya kuonyesha mafanikio hayo katika hiyo post, katika caption pale chini ndo akaelezea sasa kiundani kabisa kuhusiana na hii issue jinsi ilivyo kuhusiana na wimbo huo wa Single Again. Sasa katika wimbo hapa chini baada ya kuposti hivyo Harmonize amezungumzia kiundani tu kuhusiana na hii ngoma. Kumbe kweli kabisa alitunga kipindi alivyoachana na Kajala, na Kajala ni moja kati ya sababu iliyompelekea yeye Harmonize kutengeneza ngoma hii hapa ya Single Again. Na yeye mwenyewe ameandika hapa kwa Kiingereza, nitakuwa nasoma na kukutafsiria kwa Kiswahili ili uweze kupata maana ambayo alikuwa anaizungumzia kiurahisi zaidi. So Harmonize hapa ameandika kwamba I'm not ashamed at all to say that my ex inspired me to make this global hit song. Unaona? Yaani akiwa anamaanisha kwamba yani haoni aibu kabisa kusema au kukubali kwamba ex wake ambaye ni Kajala ndiye aliyemuinspire yeye, yani yeye ndiye aliyesababisha yeye kutengeneza ngoma hii, yani hii hit song ya Single Again. Akaendelea kusema kwamba yes, I can even swear to God, yani naweza kuapa hata kwa Mungu, I was in love, yani nilikuwa kwenye mapenzi mazito, mahaba, dimbwi la mapenzi. Akaendelea kusema kwamba I was looking a good way to heal after painful. Bwana anasema kwamba nilikuwa natafuta mbinu rahisi au mbinu nzuri ya kupona maumivu yangu. I ended up to make this global hit song, God is good, I'm doing okay. Unaona? Mwisho wa siku nikaishia kutengeneza ngoma hii ambayo ni hit song ya dunia nzima. Na namshukuru sana Mungu kwamba naendelea vizuri. I'm like mimi huyu huyu. Anajiuliza kwamba ni mimi huyu huyu. Yes, it's life. Yes, haya ni maisha. The one thing about share with you because I believe my life story can change the world. Sababu moja ambayo ilinifanya mimi ni share hii nyimbo na nyinyi au maumivu yangu na nyinyi, the way nilivyokuwa najisikia, ni kwa sababu nilikuwa naamini kwamba huu wimbo unaweza ukabadilisha dunia. Because I believe this story, nilikuwa naamini kwamba hii story inaweza ikabadilisha dunia. So if we had a moment together, expect to see whatever you have treated me. Yani kama tulifanya, kama tulikuwa na furaha katika mahusiano yetu, basi uelewe na utambue kwamba utayapata yale yale ambayo ulinifanyia. So yes, make sure you treat me good, either you will treat either Anasema so hakikisha unanitendea mema kwa sababu vinginevyo you treat me bad, I will be proud of you still. Hata kama ukinitendea mabaya pia nitakuwa najivunia kuwa na wewe. I know everyone now is talking about Karen Simba. Najua kwamba sasa hivi kila mtu anamzungumzia Karen Simba. Trying to be like my ex. Kwamba anataka kuwa kama ex wangu in the video. Yes. Anasema kwamba watu wengi sana, yani hapa Harmonize ame realize kwamba watu wengi sana wanamzungumzia Karen Simba kwamba alitumika au alikuwa anatakiwa kuvaa husika wa KAJALA kwenye video. Harmonize akasema yes, yani ni kweli, ni kweli Director Kenny came up with the idea, yani ni kweli kabisa na Director Kenny ndiye aliyekuja na hiyo idea. I loved it, niliipenda. He was like we can do this video with Karen. Aliniambia kwamba tunaweza tukafanya hii video na Karen. I was like why? Kenny said, nikamuuliza kwa nini, Kenny akanijibu kwamba yani huyu Kenny ni Director Kenny ambaye ameshoot ile video, kwamba hii idea kumbe alikuja nayo Director Kenny. Akasema kwamba hii video inatakiwa tufanye na Karen. Harmonize akamuuliza kwa nini? Kenny akatoa sababu hizi hapa. Number one, we are making video and short film, akiwa anamaanisha kwamba yani hapa sisi tunatengeneza video pamoja na filamu fupi. We need a girl that can also be good as an actress. Yani tunahitaji mwanamke au msichana ambaye anaweza akacheza kama video vixen, lakini pia vile vile anaweza akafanya vizuri kama mwigizaji. Kwa hiyo ni kwamba hii project bwana inakuja kama project, lakini pia vile vile at the same time inakuja kama wanatoa na movie. Kwa hiyo wanataka katika movie pia acheze huyo huyo Karen Simba kwa sababu ana uwezo wa kucheza kama actress. Kwa sababu yeye ni actress, yani ana kipaji hicho cha kuigiza. Number two, Kenny said everyone knows that you love big booty. Akasema kwamba kitu kingine Kenny alisema kwamba kila mtu anafahamu wewe unapenda wasichana wenye makalio makubwa, so let a girl with a big so tulete msichana mwenye makalio makubwa. Director Kenny, you're crazy. Huyu Harmonize anasema kwamba yani Director Kenny ni kichaa. Finally we made the world anthem. Mwisho wa siku tukatengeneza wimbo wa dunia. Sometimes it's beautiful to be broken heart. Anasema kwamba sometimes ni kitu kizuri pia kuwa broken heart, yani kuumia katika mapenzi. Stay single, it's very hard to move on, Tembo said so. Na ni ngumu sana kuendelea na maisha, yani ku move on ni ngumu, Tembo amesema hivyo. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekizungumza hapa. Kwanza kabisa Harmonize amekubali kwamba ile video wameshuti wakiwa wameshuti kwa na Karen Simba kwa sababu Karen Simba ni muigizaji, anamshepu, na pia vile vile nadhani sababu nyingine ambayo Harmonize ameiweka kapuni ni kwa sababu pia ana muonekano kama KAJALA, ndio maana akamvalisha ule usika wa KAJALA wakahisi kabisa atafiti. Lakini pia vile vile wamemchukua kwa sababu ana kipaji cha kuigiza. Yule Karen Simba yeye ni actress, ni muigizaji, kwa hiyo wanataka watoe na movie ambayo Karen Simba pia atasimama kama KAJALA humo ndani. Umeona? So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Na pia vile vile Harmonize mwenyewe amekiri kwamba hii ngoma ya Single Again ameitengeneza kutokana na kwamba alikuwa ameitengeneza kutokana na yeye baada ya kuachwa na KAJALA au kuachana na KAJALA. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unaizungumziaje hii? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.